Labda tukwambie, kosta zote zinakwenda kwa mkuu wa mkoa. Hatujue sisi Yanga.
Hamuoni kama mtakuwa mmeenda kutafuta eka eka sasa?
Sisi hatuogopi chochote kile. Sisi Yanga Afrika, sisi tumegombea uhuru. Na tupo tayari tupo sasa kwenye shirikisho la Tanzania tunaonyesha sheria. Labda nikwambie yule anaongea vitu vingi watu wasomjua, ila sisi watoto wa Kinondoni tunamjua. Sisi watoto wa Kinondoni tunamjua, alishawahi kuwa msemaji wa KMC.
Okay.
Haukumbuki kama alikuwa msemaji wa KMC? Kwa nini kaondoka KMC? Tabora bado hajakijua, ila baadaye Tabora watakuja kukijua yule kwa nini kaondoka KMC.
Acha bwana. Ndio sababu kubwa hiyo.
Hiyo ndio sababu kubwa aliyotimuliwa Kinondoni. Na kama uongo, Tabora akae wamwangalie makini. Kwa sababu mchezaji akishatoka kucheza mpira, bukta inaloa. Wewe mtoto wa kike unaingia chumbani kwake unafuata nini?
Msemaji wa timu
Msemaji kawa kama sio kuingia vyumbani.
aenda kuangalia hali ili akajibu huko kwa waandishi wa habari.
Kuna kazi zake amekuja sio za usemaji, kazi za usemaji zina wenyewe. Na pili, kila siku naongea, msiwafananishe hawa walopokaji na msemaji. Kuna walopokaji na msemaji. Ukimzungumzia Ally Kamwe, sawa, hakuna msemaji yoyote ndani ya ardhi kumpata Ally Kamwe. Kila kitu Ally Kamwe kafanya ndani ya ardhi, watu kuja kufanya itakuwa vigumu.
Itakuwa ni marudio.
Wasingoje afya, msifie. Msifie ni mtu yupo mzima. Ally Kamwe ndo anaongoza kutembea na mashabiki wengi ndani ya nchi hii na timu yake hakuna yoyote. Wewe nadhani ushahidi. Tulienda Dodoma 15 Costa. Hapa nadhani mpaka sasa hivi zishaingia Costa karibuni 20 kutoka Dar es Salaam. Ndio msemaji peke yake anatembea nazo hizo gari.
Kuja na 32 Costa.
Sawa?
Bwana Uchebe anakuambia 32 Uchebe.
Ndio maana nikakwambia watu watakuja kujua kama Costa zimekuja nyingi kutoka Dar es Salaam.
32 Costa kutoka Dar es Salaam.
Hii mechi tunampiga Tabora, tunaenda kwa mkuu wa mkoa. Labda tukwambie Costa zote zinakwenda kwa mkuu wa mkoa. Hatujue sisi Yanga.
Hamuoni kama mtakuwa mmeenda kutafuta eka eka sasa?
Sisi hatuogopi chochote kile. Sisi Yanga Afrika, sisi tumegombea uhuru. Na tupo tayari tupo sasa hivi kwenye shirikisho la Tanzania tunaonyesha sheria. Si ushanielewa? Tupo sasa hivi kwenye shirikisho tunanyoosha. Kwa hiyo hakuna mwana Yanga yoyote anaogopa. Na mkuu wa mkoa kayataka mwenyewe. Ukiivamia Yanga, ukiongelea Yanga, si hatukuachi. Uwe mkuu wa mkoa, uwe nani, si hatukuachi.
Hakika Solo unajiamini sana.
Sio kujiamini. Kama Yanga angejua mkuu wa mkoa asingeingilia Yanga Afrika. Ukiingilia Yanga Afrika, sisi hatujui vyeo vyako, sisi tunajua ushaingia kwenye mpira, tunaruka na wewe.
Acha bwana.
Hii nakwambia utakuja kuona kesho asubuhi. Tunampiga Tabora hapa. Kuanzia lungu mbili kwenda juu hapa.
Pengine labda yeye haongei sana ndio maana kaweka kibunda afu kawaachia shughuli yao wachezaji.
Hii halisi. Sasa wenye akili timamu watamwangalia mkuu wa mkoa wao yupo sahihi au hayupo sahihi. Wenye akili timamu watajua mkuu wa mkoa wao yupo sahihi au sahihi.
Timamu.
Huwezi mkuu wa mkoa unaenda kuwapa wachezaji wakimfunga Yanga milioni 60 uwanja umechoka.
Okay.
Sawa, mkuu wa mkoa ile milioni 60 aliwapa wachezaji, angeenda kupiga plasa uwanja, sangawasaidia watu wa Tabora.
Ni kweli.